Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ikiwa ni tarehe 7 Januari mwaka wa 2026, ni siku kubwa hapa nchini Kenya kwa sababu ni siku ambayo wananchi wanasherekea siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Sasa hivi ni takriban miezi 3, watazamaji wangu, tangu kumpumzisha aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini bado wananchi hawajamaliza kumwomboleza. Siku ya leo kuna sherehe mbalimbali ambazo zimeweza kufanywa hapa nchini Kenya ili kusherekea siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hata kama yuko kule mbinguni, bado wananchi wanaendelea kumkumbuka, wanaendelea kusherekea vile ambavyo alikuwa anawatetea, vile ambavyo alisimama na wao kutaka haki na kutaka wapate uongozi mzuri. Siku ya leo kule manyumbani mwake Raila Amolo Odinga, viongozi mbalimbali akiwemo seneta wa jijini Nairobi na pia Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna walifika kule ambako wameweza kusherekea siku ya leo ya kuzaliwa ya Raila Amolo Odinga. Walikuwa pia na mkewe Raila Amolo Odinga, Ida Odinga. Na wakati ODM inasherekea hii siku ya kuzaliwa ya Raila Amolo Odinga, je, hizi vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM zinaendelea kushuhudiwa ama zinaendelea kutamatishwa? Siku ya leo watazamaji wangu, kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga amekutana na Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, na kuna mambo fulani ambao wameweza kuyazungumza kwa sababu wamefanya mkutano wao wa kisiri, na nimekuja gundua ya kwamba watazamaji wangu, bado uongozi wa Raila Amolo Odinga umeingia ndani ya Oburu Odinga, kwa sababu yeye Oburu Odinga hataki mgawanyiko ndani ya ODM. Sasa hivi kila mtu ako na maoni yake tofauti kuhusiana na hii serikali ya Kenya Kwanza, na kuwa na maoni tofauti haimaanishi kwamba eti wewe hautakikani ndani ya ODM. Baada ya huu mkutano, watazamaji wangu, kuna ripoti ambazo tumeweza kuzipata kutoka kwa Oburu Odinga, habari ambazo zinasema ya kwamba "I met with my friend Senator Edwin Sifuna, the Secretary General of the ODM party. He remains a sober and principled voice, embodying the democratic ideals we believe in as a party. As a leader, I believe we must encourage everyone to speak their mind. Differences of opinion do not mean division." So unaona watazamaji wangu, wengi walidhani ya kwamba huyu Oburu Odinga angekuwa mstari wa mbele kuanza kumkashfu na pengine kupanga njama ya kumwondoa Edwin Sifuna, lakini badala yake unaona bado hawa ni marafiki. ODM haiwezi ikamwachilia Edwin Sifuna. Na pia ukiangalia vile ambavyo Edwin Sifuna amepokelewa kule ama nyumbani mwake Raila Amolo Odinga siku ya leo, ni jambo ambalo linaonyeshana kabisa huyu Edwin Sifuna yuko pale ndani ya ODM kukaa, hakuna mahali ambapo anaenda. Hata kama kuna wale ambao wanamsukuma, wanamtusi, wanamwambia atoke, party leader amesema ya kwamba yuko pale na hakuna mahali ambapo anaenda. Hata kama ako na msimamo tofauti, ako na opinion tofauti, haimaanisha kwamba hiyo inaweza kuleta mgawanyiko ndani ya ODM. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna mwenyewe, watazamaji wangu, akizungumza siku ya leo wakati ODM inasherekea miaka 81 tangu kuzaliwa kwa aliyekuwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ingawaje alituacha, lakini Mungu aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kabla ya kuwekea video na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
I've listened to every word that you have said. And as I said at Mzee's burial, it will not be me to wreck Mzee's party. It will not be Sifuna. I made that promise to Mzee and I want to repeat it here. The advice that you've given, Mama, I want to tell you, there is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you have insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. As Mama has said, mimi I'm going to extend that olive branch because Mama now wewe ndio uko umetuambia water under the bridge. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues.
The only reason sometimes it spills out, ma'am, because we are also human beings. Sometimes mambo inachemkanga na ni mbaya saa ingine, lakini umetuguide vizuri. Mimi ninakumbuka Baba used to consult everyone. As you have said, I have told people stories. You would go to a village in Tana River, you find a kamzee there, unaweza kumwangalia uone huyu mtu ni bure, umdharau. Saa ile unatoka, huyo mzee amepigia baba simu, sema huyo kijana ama ni mzuri, ama amenipeleka vibaya, ama amenipeleka vizuri. Unalanda hapa Nairobi, unaona baba anakupigia simu, "Edwin, where are you? Kuja nyumbani. Umetoka Tana River, umefanyaje ule mzee?" So that message that you have given us, always consulting, always being firm but fair, and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that, that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry. Now, Mama, I don't want to go further than that. I have been asked to introduce just one gentleman who was not introduced. We have the Deputy Governor of Kisumu, Daktari Matthews Owili. He is here with us. And mine, I'll just conclude by saying, long live Baba. It has been quite strange just trying to find our footing as a people, as his sons, as his children, without him. I was telling someone that Baba used to be like the Supreme Court. Mimi na Aladwa tunakwaruzana tukijua kesi itaenda wapi? Supreme Court. Sasa sahi hiyo Supreme Court hakuna. Sasa unajua inakuwa vigumu kidogo, but we are happy that you are here to offer us guidance as your children, and we will always, in respect and in honor of Raila Odinga, follow the advice that you have given us to always sit down as a family, to consult, to talk to each other and not at each other. With those many words, happy birthday, Baba Jakom Raila Amolo Odinga.
Mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao tunaupata siku ya leo kutoka kwa Edwin Sifuna baada ya kufanya mkutano wa kisiri akiwa na party leader Mheshimiwa Oburu Odinga. Na Edwin Sifuna amesema ya kwamba yeye ataendelea kuunganisha ODM na yuko tayari kukaa chini na kiongozi yoyote ile kutoka ndani ya ODM ili waweze kuleta umoja, ili walete unity na wasije wakasambaratika. Yeye hajaonyeshana kiburi, yeye hajasema eti anatofautiana na kiongozi yoyote ya kwamba hawawezi wakakaa chini na wazungumze. Yeye ataendelea kulinda zile principle za Raila Amolo Odinga na vile ambavyo waliagana na Raila Amolo Odinga kuendelea kuleta umoja na kuzungumza kwa niaba ya chama. Kwa kweli watazamaji wangu, Raila Amolo Odinga wakati alikuwa hai alikuwa anasema ya kwamba Edwin Sifuna akizungumza kitu amezungumza kwa niaba ya chama. Kwa hivyo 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 ndio naye Oburu Odinga amekuja kusimama na Edwin Sifuna na kumtetea na hata wakafanya mkutano. Hii ni aibu kwa wale ambao walidhani ya kwamba pia Oburu Odinga ataungana na wao kumfurusha. Yeye amekuwa kimya na wala hajazungumzia jambo lolote kuhusiana na mipango ya viongozi wengine ambao wamekuwa wakitaka huyu Edwin Sifuna aondolewe ndani ya ODM. Kuna wengine kutoka kwa UDA wanataka kumuondoa kule kwenye bunge la Seneti. Hayo tu ni mambo ambayo yanapangwa dhidi ya Edwin Sifuna, lakini unaona Oburu Odinga amesimama na Edwin Sifuna kuhakikisha kwamba yuko pale ndani ya ODM akizungumza, amezungumza kwa niaba ya ODM. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Kuna ujumbe upi huku ODM ikisherehekea miaka 81 tangu kuzaliwa kwa Raila Amolo Odinga? Wewe umeathirika vipi na kifo cha Raila Amolo Odinga? Bila Raila Amolo Odinga miezi mitatu baadaye, unaona kweli tutapata kiongozi mwingine kama Raila Amolo Odinga ambaye atakuja kuiongoza hii ODM? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msena bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.